Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, tupo pamoja na kitabu chetu leo kiitwacho Alwajiz fi Aqidati Salaf. Alwajiz fi Aqidati Salaf. Tumefika kwenye mlango au darasa la tano. Kawaida jana ilikuwa tusome Aqida Alwasitiya, lakini nina bahthi fulani nataka kuikadimisha, lakini sikujaliwa kuikamilisha. Kwa hiyo nimeamua kuchukua nafasi ya hii darasa la Alwajiz nikaweka kwenye nafasi hii ya Aqida Alwasitiya. Insha Allah siku nyingine nitatimiza dini langu la aqida na bahthi ambayo ipo hewani ya jambo muhimu sana ambalo nataka kulitibu kwa uzuri zaidi. Allah niwafikisha. Niko nasoma darasa la tano, lakini naona Imran ameandika ni darasa la sita. Huenda yeye atakuwa amezingatia zaidi kuliko mimi. Darasa la sita kwa kitabu cha Alwajiz kwenye tangazo. Tunasoma nini leo? Ni mada gani? Leo tunasoma kitu kimoja muhimu sana. Tunasoma kitu muhimu sana katika aqida za masalafu. Na hichi kitabu mtu ukitaka kuelewa vizuri sana kile kitabu cha Al-Aqida Al-Wasitiya, huwa unafuata hichi kitabu. Anasema Sheikh Abdullah bin Abdul Hamid hafidhahullah, khasaisu aqidati ahli sunnati wal jamaa, mambo ya pekee ambayo yapo kwenye aqida za masalaf, aqida za watu wa sunna, hayapo kwenye aqida zingine. Zipo aqida nyingi ulimwenguni, lakini kuna mambo ambayo utajua hii ndio aqida ya masalaf na hii ni kinyume nao. Anasema limadha aqidatu salafi salihi aula bilittiba, kwa nini aqida ya masalaf ndio ifuatwe? Kwa nini aqida ya masalaf ndio ifuatwe? Kwa nini tufuate aqida ya maswahaba? Kwa nini tusifati akili? Anajibu, inna al-aqidata as-sahiha hiya asasu hadha ad-din. Aqida sahihi ndiyo fondasio, ndiyo chimbuko la hii dini, ndiyo chimbuko la hii dini. Anaendelea anasema wa alaiha tubna jamiul maarif. Aqida hiyo ndiyo watu wanatengeneza mambo yote ya dini, yaani mambo yote ya dini yanatengenezewa kwenye aqida hii ya masalafi au aqida. Aqida ndio kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Aqida ndio kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Aqida watukufu kama nyumba yako, unataka kutengeneza nyumba, inabidi uwe makini sana katika mwanzo wake, katika fondasio, uwe makini sana. Kama hukuwa makini kwenye fondasio, nyumba imeharibika. Faman sahhat aqidatuhu sahha amaluhu, ikiwa aqida yako itakuwa sahihi, vitendo vyako vitakuwa sahihi. Aqida ni kitu muhimu. Waman fasadat aqidatuhu fasada sairu amalihi, lakini aqida ikiharibika, vitendo vyote vimeharibika. Wa kullu ma yubna ala ghairi hadha al-asas famaaluhu ila al-hadmi wal-inhiyar, ila al-hadmi wal-inhiyar. Kitu chochote ambacho utatengeneza bila ya fondasio kama hii, hicho kitu kingoje kubomoka na kuisha, kingoje kubomoka na kuisha. Kwa hiyo watu wa Kiislamu, aqida ni muhimu, aqida ni fondasio. Wal aqidatu sahihatu الراسخة في قلوب العبد المؤمن هي المحرك الذي يقرب من الله تعالى. Aqida sahihi ikijidhatiti kwenye roho ya mwaminifu inakuwa inamtembeza kujikurubisha kwa Allah. Ukiwa na aqida imara, aqida sahihi, ukiwa na aqida imara, aqida sahihi, ndio anakuwa mtu anajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Gisi aqida yako inakuwa ni sahihi, ndivyo gisi unakuwa mcha Mungu wallahi. Gisi unapokuwa na aqida ndivyo gisi unapokuwa mcha Mungu wallahi sahihi. Tazameni Ahlus Sunna wal Jamaa, ukisikia ibada zao ni ajabu, tofauti na waliozipinga. Tazama tu imamu Ahli Sunna wal Jamaa, imamu wa Ahli Sunna wal Jamaa Imamu Ahmad bin Hanbal, lakini imamu wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya Mtume kuna ambao wameenda wanavuka hii sifa chini ya kiongozi wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Imamu Ahmad wanakuambia alikuwa anasali kwa siku rakaa 300, rakaa 300 kwa siku. Sheikh wetu Sheikh Abdul Karim Al-Khubayr alipohesabu hizi rakaa 300 ni dakika ngapi, ni saa ngapi kwa leo, akakutana ni saa 5. Kwa hiyo kwa siku tuko na saa 24, saa 5 yuko kwenye ibada, hizo saa 5 tu za ibada. Kumebaki ngapi? 19. Kabaki saa 19. Aya, chukua saa zingine 5 za elimu, anaandika vitabu Musnad Imam Ahmad, anasomesha madarasa saa 5 kwa siku.
Alibakia saa ngapi? Ulibakilia na saa kwenye 19, ulibakilia na saa ngapi? 14 zimebaki hizo. Sasa ndio anapako kulala usiku, ndio panakuwa kukaa na familia, ndo kula. Ndio ilikuwa naisha ulama wallahi. Mimi kuna wakati nataka niwaigie, nasikia kichwa kinataka kupasuka mpaka nasema naombea dua kwa usingizi, la ilaha illallah subhana. Lakini akida inapokuwa nzito ndivyo jinsi inapokuwa. Kama unajikuta kuna upungufu, akida haijakuwa nzito. Akida ndio asas kila shay. Wayajlibu wilayatahu wa ridha. Piga hesabu saa 5, juzu 5 kwa siku, juzu 5 kwa siku ndio saa 5. Mathalan juzu limoja linachukua saa moja, labda ikiwa ukiongeza spidi kidogo katika Qur'an inaweza kuchukua dakika 40, 45. Kwa hiyo ukitaka, yani kuna wakati nataka niige hii sunna, napiga juzu 5 kwa siku ndio nachukua hicho kiwango cha saa 5, lakini mara nyingi naishia kwenye saa 3, juzu 3. Kwa hiyo gisi akili inapokuwa nzito ndivyo gisi mtu anavyozidi kuwa na ibada. Anaendelea anasema wayajlibu wilayatahu wa ridha. Gisi unapokuwa na akida sahihi nzito ndivyo gisi unajipatia na kukumbuka mapenzi ya Allah na ridha zake. Wayatahasanu biha almu'minu min kaidi a'daihi. Wallahi aqida inakuwa ni ngome ya vitimbi vya maadui. Min shaitani al-insi wal jinn. Ukiwa na aqida sahihi unakuwa na ngome dhidi ya mashaitani wa kibinadamu na kijini. Sahihi wallahi. Unakuwa na ngome dhidi ya mashaitani wa kibinadamu na kimajini. Kwa hiyo sahihi. Tunaona mtu anarusha bidaa zake unakuwa muelewa kama huyu mtu kwenye makosa. Ukiwa na aqida majini ya kukurubisha. Wa misdaqu hadha qawlullah innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum mushrikun. Shaitani anakuwa na nguvu kwa mtu ambaye alimfanya rafiki na mushrik, na mushrik shekh, na mushrik. Kwa hiyo aqida ni muhimu, tuisome aqida. Hizi darsa hizi usinakosa, ni darsa nyepesi mashallah, hazina ugumu wa kuelewa. Hizi zinakukamilishia pale penye uelewaji kwenye aqida alwasiyatu ya ile darasa la Jumatatu. Jumatatu hatukulifanya, huenda ikawa kesho au Alhamis inshallah. Tutazungumzia masala inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, Allah alimuumba Adam kwa sura yake. Kuna watu wengi walisema hawakuelewa masala, niko naandaa vizuri, nimeshaandaa kiasi kikubwa, lakini sikutaka kuyatoa leo kwa sababu sijamalizia. Na baada ya darasa letu lile la haya masala, watu wengi wamenitafuta kwamba hatukuelewa, na baadhi alipokuja tu akazidi kutuchanganya, ndio hatukuelewa. Kama basi inshallah msijali, siku nyingine tutayaleta kwa uzuri, kwa utaratibu, mtaelewa nyote inshallah biidhnillah. Allah tuwafikishe, kama sio kesho tutaona kesho kutwa. Almuhimu chungilia tu usikose. Anaendelea anasema wa ususu hadhihi alaqida hiya, na misingi ya hii aqida ni hizi: alilmu sahihu almustaqa min alwahyain alsharifain, elimu sahihi inayonywewa kwenye wahi miwili, wahi wa sunna na wahi wa Qur'an, wahi wa sunna. Hii ndio aqida ya masalafu, wanachukua kwenye Qur'an na kwenye sunna. Achana na wale watu wanasema sisi khabaru ahadi hatuzijali, yani hadithi za mmoja sisi hatuko pamoja nazo. Kuna watu wanasubutu kufanya hivyo na kusema hivyo na kuitakidi hivyo, Kwa hiyo aqida ya masalaf wao wanaenda kwa kitabu na sunna. Kuna aqida za wenzetu wanakubaliana kuacha khabarul ahad, wanakubaliana kuacha khabarul ahad, yani hadithi ya mmoja. Aqida yani kinyume na aqida za masalaf wote, kundi zote zinakubaliana kwamba hadithi ikiwa na njia ya mmoja hatuikubali kwenye aqida. Hadithi ikiwa na mmoja hatuikubali kwenye aqida. Mpaka nilipokuwa niko naandaa masala yetu yale ya kuhusu Allah alimuumba Adam kwa sura yake, nikaona kauli ya Ibn Abdul Barr anazungumzia masala, akaashiria hiyo kauli ya baadhi ya watu. Ibn Abdul Barr, watu nukuu maneno yake hapo karibu na macho hapa, anasema hivi rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Jami Bayani al-Ilm wa Fadlihi, eti laisa fi al-i'tiqad kullihi fi sifati llahi wa asma'ihi illa ma jaa mansusan fi kitabi llahi au sahha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam au ajma'at alayhi. Hii ni muhimu sana wallahi, inabidi tuitambue sana. Tulabu ilmi kwanza, wanafunzi wa elimu, kisha na watu wa kawaida. Aqida ya Ahlusunna wal Jamaa inathibiti kwa vitu vitatu: Qur'ani au hadithi sahihi au waliokubaliana masalafu. Maswahaba wakikubaliana kitu, hata kama hadithi haikuwa sahihi, hata kama kuna dalili kwenye Qur'ani, maswahaba wakikubaliana aqida fulani, lazima tuichukulie, lazima tuikubali. Wama jaa min akhbari al-ahadi fi dhalika kullihi, na ikija dalili hadithi ya mmoja inakariri aqida, maadamu ni sahihi, tunaikubali aqida. Au nahwihi yusallamu lahu wala yunadhir fihi au wala yunadhar fihi, inabidi kuisalimisha hiyo hadithi, wala hakuna kufanya debate kwayo, kupinga. Turudi kwenye kitabu chetu Alilmu sahihu almustaqa min alwahyain alsharifain walimanu bilghaib, naam, kuamini ya ghaiba, walkufru bitaghut, na pia kukufuru at-taghut, walqiyamu bimuqtada at-taklif ash-shar'i, na kusimama kidete ukifanya yale ambayo umekalifishwa kisheria, walikhlasu lillahi ta'ala fil ibada, na kufanya kwa kumkusudia Allah, wasidqu fi mutabaati rasul sallallahu alaihi wasallam, na kukubali kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min huna nara ihtimama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biirsali hadhihi al-aqida au biirsai hadhihi al-aqida wa tarsikhiha fi qulubi ashabihi al-kiram. Hapa ndipo tunaona ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amejihitamu kudhatiti hii aqida na kuikaza kwenye roho za maswahaba zake waliokirimia, wa tarbiyatihim alaiha tilata umrihi sallallahu alaihi wasallam, na kuwalea maisha yake yote. Mtume anawalea watu kwenye aqida.
Wadhalika min ajli binai rijali ala qa'idatin sulba, qa'idatin sulba. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuwajenga wanaume kwenye nguzo iliyokaza, nguzo iliyokaza. Yabni rijala wa ghayruhu yabni alqura shattana baina quran wa baina rijali. Ye Mtume sallallahu alaihi wasallam amejihimiza kujenga roho, lakini wengine wanajihimiza kujenga vijiji na manyumba. Wallahi pako tofauti sana baina ya mwenye kujenga roho na mwenye kujenga nyumba. Eti huko unashughulika, unapambana Ulaya kabisa, unakosa hata wakati wa kuingia kwenye darsa, huko unatafuta pesa, kazi na nini, unakosa hata wakati wa kusali vizuri na ibada haufanyi vizuri, wakati unakosa wakati wa kusoma dini yako. Wako watu wengi Ulaya wasome dini, ukiwauliza bwana, wallahi hakuna wakati Ulaya, stress tu nini. Sasa hizo pesa unazipeleka wapi? Anataka atengeneze jumba cha Afrika, sawa, lakini shatana baina quran wa baina rijali, pako tofauti sana ya mwenye kujenga watu nafsi na mwenye kujenga nyumba. Wadhalla alquran fi Makkah yatanazzalu 13 aman yatahaddathu an qadiyatin wahidatin la tataghayyar. Qur'ani inashuka Makka miaka 13 ikizungumzia pointi moja haibadilishi. Ala wa hiya qadiyatu al-aqida, si pointi nyingine aqida. Watahdhiru min ashirki bianwa'ihi, huku ikitahadharisha shirki kwa sampuli zake zote, namna zake zote. Wa min ajliha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Makkah la yad'u illa ilayha, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam Makka alikuwa haiti watu isipokuwa kwenye aqida. Wa yurabbi ashabahu alayha, akiwalea maswahaba zake kwayo. Lianna alghayata al'uzma min khalqi al-jinni wal-insi wa min irsali ar-rusul wa inzali al-kutub hiya tauhidu Allah jalla wa ala fil ibad, kwa sababu malengo makubwa katika kuwaumba majini na watu, kutuma mitume, kushusha vitabu, malengo ni tauhid, kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ndio malengo. Qala Allah taala, Allah anasema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala watu isipokuwa ibada. Haya ndio malengo tumeletwa duniani kwa Uislamu. Kama utapambana na maisha yako, ujijenge kimwili, ujijenge kimaisha, lakini usisahau malengo. Malengo ni ibada. Wa min huna yajibu ala jamii duati alislam an yad'u awalan wa qabla kulli shay'in ila islahi aqidati almuslimin. Ndiyo maana ni lazima kwa madaa wa Kiislamu wote, kitu cha kwanza waite watu kwacho kabla ya kila kitu, kusuluhisha akida ya Uislamu lazima. Sawa, unaweza ukafundisha vitu vingine, lakini usikose katika darasa zako akida. Sawa, unaweza kuwa kwenye sehemu ulipo kuna mwingine umempa akida ukachukua mengine, sawa, sio vibaya. Maana nimewahi kumsikia mtu anambidiisha mwenzake eti kwa sababu hajawahi kumsikia anafundisha akida. Simbidiishi, nikumbushe tu kwa nisahau, au labda fasi alipo anaona kama kuna wengine anachukua hiyo uzito. Qala Allah Ta'ala, Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Katika kila umma tumemtuma mtume awaambie kitu hichi kimoja, wamwabudu Allah peke yake, wajilinde, wajitenge, wajiweke mbali na kinyume na hicho, kinyume na Allah. Kwa hiyo katika kila umma Allah alimtuma mtu kwenda kuambia watu wamwabudu Allah. Ndio akida hiyo, sio tauhid. Tauhid sio akida. Wasiabudu mashaitani, wasiendi kwa wafumu kwenye matibabu, wasiabudu masanamu, wasiendi kanisani, aniabudu Allah, waabudu Allah peke yake, wajitanibu taghut, wajiweke mbali na Taghut. Watarji'u ahamiyatu dirasati aqidati salaf as-salih ila ahamiyati tabyin al-aqidati an-nabawiyya. Umuhimu wa aqida ya masalafu wa Uislamu ni kwa sababu wanabainisha aqida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa darurati al-amali al-jad fi sabili al-audati bil-muslimin ilayha, na kuwarejesha Waislamu kwenye njia ya Waislamu. Aqida ya masalaf inawarejesha watu njia ya Waislamu ile ambayo Allah amekataa watu wasitoki nje yake, akasema atakayetoka katika hiyo njia ya Waislamu, nuwallihi matawalla wa nuslihi jahannam, tutamwacha huko penye huko, tutambebesha hayo kwemo, tutamuingiza jahannam. Waman yabtaghi ghaira alislami dina, katika aya suratu waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayr sabil al-mu'min, atakayefuata njia kinyume njia ya waumini, yani aqida. Kwa hiyo kusoma aqida unafundishwa njia ya waumini wa kwanza maswahaba. Kama kuijua unakuwa kinyume nayo. Watalkhisihim min dalalati alfiraqi wa bid'iha wa min ikhtilafi aljamaati wa ahwaihim wa tafarruqihim wa tahazzubihim. Kusoma aqida ya masalaf itakuweka mbali na upotovu wa makundi ya bid'a. Tunayo aqida tunasoma, utakuwa unajua aqida sahihi na utajiweka mbali na aqida kinyume nayo, na itakuweka mbali na ikhtilafu za vikundi na matamanio yao na mienendo yao na kutengana kwao. Ukisoma aqida hautakuwa kwenye makundi makundi, utakuwa uko mbali na vikundi potofu. Falaqidatu ala manhaji salafi salih laha mumayizatun wa khasaisu farida tubayinu qimataha wa darurata tamassuki biha wal amala biahkamiha wa min ahamiha. Kwa hiyo aqida kwa manhaji ya masalafu salih aliyotangulia wema iko na vitu vizuri vya pekee. Hivyo vitu vitaonyesha umuhimu wa hii aqida na vitaonyesha kwa nini lazima mtu kuishikilia aqida hii, na vitaonyesha umuhimu wa mtu kuweka Uislamu katika maisha yake, yani kupratikia Uislamu, kufuata hukumu za Allah. Yani aqida inahamasisha fiqh, watu kupata fiqh. Sheikh amezungumza kama khasais, amezungumza vitu visaba muhimu, vitegee masikio kabisa. Nitajitahidi kuvisharehesha kwa kuleta mifano na dalili, kwa sababu si Sheikh ya kuleta dalili. Awalan, cha kwanza, haya ni mambo ya pekee utayapata kwenye akida ya masalaf, kwenye akida za wengine hamna. Salamatu masdari talaqi, salamatu masdari talaqi. Akida ya masalaf, fasi ya kuichukua kumesalimika, yani msingi, fasi ambapo tunaichukua akida ni sehemu kumesalimika, hakuna kujigonga. Kivipi? Sheikh Sharia Sheikh ametakutolea mfano wa dalili. Innaha mustaqatun min an-nab'i safi, akida ya masalaf inanywewa kwenye chemchem safi, alkitabi wa sunnati, Qur'an na Sunna, chemchem safi. Sheikh Haina kubadilika badilika, kujigonga gonga. Wa ijma'i salafi salih, na makubaliano ya masalafi. Haya mambo matatu ya hifadhi sana, yatakusaidia sana kwenye darasa letu litakalokuja kuhusu Allah alimuumba Adam kwa sura yake. Kwa sababu nimeona Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu, amemili kwenye kauli ya kusema kwamba Allah alimuumba Adam kwa sura ya Adam, kwani kwa sababu amedhoofisha ile hadithi, kwake hadithi ile imekuwa dhaifu. Lakini Allah marehemu shekhe wetu, pako kitu ambacho ni muhimu sana nacho ni makubaliano masalafi. Ni jambo ambalo tunakunywa akida yetu. Unaweza kuwa kitu hakina dalili kwenye Qur'ani, kwenye Sunna, lakini wamekubaliana kwacho masalafi, ni akida. Sasa mpaka wakubaliane, wanakubaliana bila dalili. Mbona watu wa usul fiqh wanatufundisha kwamba ijma haiwezi kuwa ijma bila mustanad? Watu wa usul wamesema hivi, la budda lil ijma' min mustanad, ijma lazima iwe na dalili. Walikariri hivyo watu wa usul. Sasa masalafu mpaka wakubaliane, wanakubaliana bila dalili ya kitabu na sunna, wanakubaliana kwenye jambo gani? Ala ai asas? Jawabu ni kwamba dalili inaweza ikawa ni mafuhumu, ni kitu kimefahamika, ni dalili, lakini wamefahamu ndani ya dalili aqida, dalili haikuweka wazi. Pia dalili inaweza kuwa ni ishara, dalili haikuweka wazi kitu, lakini ishara, wakikubaliana ishara ya dalili, masalafi na vitu twende hivyo. Kwa ijma'i salafi salih ni muhimu sana katika kuthibitisha aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Waman tabi'ahum biihsani min al-ulama al-mujtahidin al-a'lam, na ijma ya wale watakaowafuata maswahaba katika ulama wenye kujitahidi, wenye kujua. Hiyo ni katika njia za kuthibitisha aqida ya masalafi. Aendelea sema Sheikh, wa hiya ittiba'u tariqatihim, kufuata njia yao, wa manhajihim, na mwenendo wao, wa fahmihim fi din, na ufahamu wao wa dini. Unasikia jinsi walivyofahamu wenyewe, jinsi walivyofahamu wenyewe. Ndio maana Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi alipofikia ile masala ya hadith inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, Allah alimuumba Adam kwa picha yake. Unajua kile alivyosema? Akasema hivi, min alulama man yumsik an ta'wiliha, man yumsiku an ta'wiliha wa yaqulu nu'minu bi annaha haqq wa anna dhahiraha ghayru murad wa laha ma'nan yaliqu biha wa hadha madhhabu jumhuri salaf wa huwa ahwat wa aslam. Ile hadithi Allah alimuumba Adam kwa sura yake. Imamu Nawawi anasema katika ulama wako ambao waliacha kuibadili uinje wake, wakasema tunaiamini hivi jinsi ilivyo na kwamba ni haki, na uinje wake si malengo, uinje wake si malengo, na ina maana ambayo ina mustahiki Allah, na ndiyo madhehebu ya wengi katika masalaf, na ndiyo madhehebu imesalimika, na ndiyo madhehebu ambayo mtu yuko mbali na kosa, itamweka mtu mbali na kosa.
Sio kama hii hadithi ni mfano wa masala, ni ijmaa ya masalaf kwamba Allah alimuumba Adam kwa sura yake yeye Allah. Hii ijmaa imetoka wapi? Katika hii dalili uinje wake, lakini dalili haiko wazi sana, ndio maana pako wachache ambao wamekhalifu, kama jinsi mtakavyosikia kwenye darasa litakalokuja inshallah. Katika hiyo ni jambo la kwanza, lakini akida za wenzetu wanakunywa sehemu tofauti ambazo ni sehemu hazisalimiki. Mfano, wanachukua kwenye logiki, wanakubaliana watu ambao wako kinyume na akida ya masalafi kwamba akili inathibitisha akida. Kosa ni kubwa sana sheikh. Wao katika njia za kuthibitisha akida, akili, subhanallah, akili inabadilika sheikh. Kuna vitu ambavyo mtu alikuwa mtoto anaona kama ndio sahihi, lakini alipoinuka kidogo akawa kijana, ule ilikuwa ni utoto, si ndio hivyo? Maana akili yako imeongezeka. Na hivyo kwa kijana, siku utajongea kiumri, labda ukawa mtu mzima, kuna vitu ambavyo ulikuwa unaamini kabisa kama ni sahihi kwenye ujana wako, utakuwa unaona kama ni ujana. Unakumbuka ile kauli yako ilikuwa tuambia ilikuwa fanya hivi, ni ujana bana, ni ujana. Kuna watu wazima akikumbuka vitu ambavyo alikuwa anafanya kwenye ujana anasikia tahaya. Hiyo ni dalili kama akili inakuwa inabadilika, inaongezeka, inapungua. Na ndio maana watu waliothubutu kuchukua akida zao kwenye akili, wengi wao ambao ni munsifun, waadilifu, wamejutia mwisho wa umri wao, wakasema wengi neno lao lai, miongoni mwao kama Al-Razi, wakina Al-Ghazali, wakina Al-Juwaini, wako na neno mashuhuri. Anasema eti wa inni amutu ala aqidati ajaizi Naisaburi, hivyo sheikh, na kushuhudisheni kwamba mimi nakufa kwa aqida ya vizemba, kwa lugha ya ndugu zetu Kongo, kwa aqida ya watate tate wale, unajua tate, mpaka mtu amwambie tate, yani ni mtu ambaye ni mkubwa kiumri. Tena akasema ajaiz, jamu ya ajuz. Ajuz, watu wa lugha wanakuambia hili neno linatumika kwa mzee mwanamke, akusema shuyukh, kwa sababu sheikh mzee anaweza kuwa mwanaume. Sasa mtu akisikia sheikh anaweza kuwa masheikh ndio kuna elimu hawa, anasemaje hili neno? Lakini akataka usidhani hivyo, akamwambia nakupa kwa akida ya mabibi binti kizee. Ile akida ya binti kizee ndio nakushuhudieni kama ndio akida yangu. Kwa nini hasa binti kizee? Kwa sababu binti kizee wenyewe hawangoji kuwa na logike, kutafuta masala kiakili, kwenda huku na huku, amesema Aristo, sijui akasema nani. Wazee wakisikia Allah asema aamintu man fi samaa, hivi mnaaminika kwamba hawezi kuadhibu yule yuko mbinguni? Mzee anaelewa, hata kuuliza sasa. Mzee akakuuliza Allah yuko mbinguni aje, ametua aje, yuko vipi mbinguni? Mzee hawezi kukuuliza wallahi. Tena mzee mwanamke wallahi hakuulizi, anaona kama unataka kumchokesha, anaelewa kabisa Allah yuko mbinguni. Mzee mwanamke kimsomea aya lima khalaqtu biyadai, kwa nini haumsujudi ambaye nimemuumba kwa mikono yangu miwili? Hata kuuliza sasa Allah yuko na mikono miwili, ni binadamu. Mzee hawezi kuuliza hiyo, au ni masuala ya vijana ambao wako na wakati wa faragha, wako na wakati mwingi wa kupoteza. Mzee ana huo wakati tena, yeye sasa anafanya ibada, anataka kufa, yuko anajiandaa kufa. Mtu na wewe kwa. Hiyo akida ya masalaf katika mambo yake pekee inachukua kwenye chemchem safi. Jambo lingine la pili la aqida ya masalaf, ittisalu sanadiha billahi ta'ala wa birasulihi sallallahu alaihi wasallam, yani isnadi yake, yani akida yao moja kwa moja inafika kwa mtume mpaka kwa Allah. Lakini akida za wenzetu wakutana, amechukua kwenye kitabu cha Aristo, amechukua kwenye kitabu cha Aflatun, amechukua kwenye kitabu cha Socrates. Hawa ni watu wa falsafa huko Greece. Ndio akida za wenzetu shi, wallahi.
Haya maneno nilikuwa nayasikia ningali talibul ilm, sijajaliwa kusoma vitabu. Nilikuwa nasikia kwa mashehe zetu wakina Sheikh Abadi wakisema maneno, Allah wahifadhi, wakina Albani, wakina Ibn Baz, nikisikia makanda yao hawa ambao sikuadiriki, wakina Ibn Uthaymeen, kasema kweli hivi Ibn Hajar, hivi kweli Al-Baqillani, hivi kweli Al-Ghazali, Ar-Razi, hao ulama ambao wana mguu uliodhibiti katika elimu, wana utajo mzuri, wanaweza akachukua kweli akida kina Aristo? Nilikuwa sikubali, lakini nilipoanza kuanza kusoma vitabu kufunua, najionea mimi kwa jicho langu kwenye Fathul Bari, Ibn Hajar ana radi kauli yake ya zamani na anawaradi wenzake, anasema hii kaida mmeichukua kwa Aristo. Sasa kumbe ni kweli. Mpaka leo nikawaamini mashehe zangu sana wa sunna. Shekhe, tukianza kunukua hapa jinsi wanavyochukua wenzetu akida za kina Aristo tutaishiwa. Tena jina likubwa katika hilo, nimesema majina, sipendi kusema majina, ni kwa sababu tu ya kukuzindua, wa ila hawa nimewataja wengi wao wamejirejea, Allah wasamehe. Fahiya tarbitu almuslima mubasharatan billahi ta'ala wa birasulihi sallallahu alayhi wasallam wa bihubbihima wa ta'dhimihima wa adami taqaddumi baina yadayhima. Aqida ya masalaf inamfunga, inamwambatanisha Muislamu moja kwa moja na Mola wake na mtume wake, na kuwapenda na kuwaadhimisha na kuto watangulia. Akishasema Allah, akishasema mtume, basi wenyewe umekwisha. Maswahaba akisema tayari. Lakini unaona bana, unaona lojiki wenyewe hawana hayo. Lojiki inapunguka, inapanda, inapunguka. Ukiwa katika masomo leo, uko masomo ya primaire, kuna vitu ambavyo unapata elimu kwavyo, lakini ukifika secondaire unapata elimu zaidi, ukifika university unapata elimu zaidi, ukifika master unapata elimu zaidi, ukifika doctora unapata elimu zaidi, ukifika ustaz doctora akili yatatawar, inazidi na pungua, lakini Qur'an na Sunna ni ile ile. Ni makosa sana kwa Waislamu kuacha Qur'an na Sunna eti kwa sababu ya akili haielewi. Kosa sana. Ndio maana al-Islam, maana al-Islam, Uislamu maana yake nini? Al-istislamu wal-inqiyadu, ni kujisalimisha na kujikubalisha. Unajua maana kujikubalisha? Hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib, unaamini vitu ambavyo akili haividiriki. Dhalika lianna manba'aha qala Allah qala rasuluhu baidan an talaubi lhawa washubuhat. Kwani ni kwa sababu akida ya masalaf chemchemu yake, chimbuko yake, amesema Allah, amesema Mtume. Wako mbali na michezo ya matamanio na mambo yasitofahamu. Wa khaliyatan min at-ta'athuri bilmuathirati al-ajnabiyya, wako akida yao iko mbali na kuathirika na vitu vya uinje, vitu vya nje, vitu vya kigeni. Min falsafatin wa mantiqin wa aqlaniyatin falaysa illa alkitabu wasunnatu wa ijma'u al-umma. Wenyewe akida yao hawaichukui kwenye falsafa, hawachukui kwenye mantiq, kwenye mambo ya kiakili, hawachukui huko. Wenyewe ni kitabu na sunna na ijma. Wanamaanisha sio kama hawana akili, hawana akili. Nimeona mmoja katika maimamu naye si mwingine, au mmoja katika mashehe, afwan, nimekosea kumuita imam, mmoja katika mashehe wakubwa, simtaji jina, yuko na mlaumu al-Imamu Dhahabi alipokuwa anapinga akida za kifalsafa, anasema tatizo la hawa eti akina Imamu Dhahabi, tatizo lao ni kwa sababu walikuwa hawana akili. Na mimi nimeona mtu mmoja anasema hawa masalafu wanakataza logic ni kwa sababu wenyewe hawajaisoma, wanakataa falsafa, hawajaisoma falsafa, ndio maana wanaikataa. Wanajua falsafa wenyewe.
Kwa mashia, ndio walianzisha mashia, watu ambao hawampendi mtume uhakika wa mambo, wanamtukana mke wa mtume, wanawachukia wale marafiki zake wa mtume wa karibu, wale vigogo, wanawakufurisha, wanawatia motoni. Wao ndio wanaanzisha maulidi, eti wanampenda mtume, na nyinyi mnafuata mkondo wao na kudai kwamba ndio kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, na wenye hawafanyi maulidi hawampendi kweli? Jamani, kweli? Kisha hawa hao maswahaba ambao hawa wamewakufurisha hawakusubutu kufanya maulidi, hamuoni kama mnachangia nao sahani moja, kisha mnawatia dosari wenye hawafanyi maulidi kama ndio wampendi mtume? Haiwezekani, Sheikh. Thalitha, jambo la tatu, shi'aruha taslimu tamu lillahi ta'ala wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam. Hii ni nyingine hasa kwa watu wa aqida ya masalafu, wengine hawana, wenyewe ni kusalimu. Akishasema Allah, akasema Mtume, tumesalimu. Hili jambo mbona lieleweki? Tumeshakubali sisi. Amanna kullu min indi rabbina, tumeamini kwa sababu imetoka kwa Mola, maadamu imetoka kwa Mola naamini. Wote sasa tu akida za masalafu jinsi wanavyoamini. Jamani, Mungu akubali kama Allah yuko mbinguni kweli, yuko mbinguni. Sasa yuko mbinguni iko aje? Sisi tushaamini au sasa yuko mbinguni, tumeamini sisi. Aje? Sisi tuamini. Wewe kama hujaamini utajijua. Ya Mungu akubali kama Allah kweli hizi sifa zenye ametaja kwenye Qur'ani kweli ni sifa zake kweli, tunaamini. Wengine wanakuja hawaamini. Hamna taslim, hamna istislam. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa madha wa yusallimu taslima. Hawataamini. Allah anakatana na hapa, wallahi hawataamini watu mpaka wakufanye wewe ndo hakimu kwa yale wanagombana kwa, kisha ukiwahukumia wasiwi na ugumu wote kwenye nafsi, hata kama kumpa haki na wasalim. Hii aya inaingia kwenye kesi, unakwenda kugombana wewe na mwenzako kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akitoa kesi akampa haki, mathalan wewe na mke wako akampa haki mume, wewe mke usilaumu, akampa haki mke, wewe mume usiseme amempendelea kwa sababu ni ndugu yake, alimpendelea kwa sababu ni rafiki yake. Hamna. Mtume akisha hukumu, salim taslima. Na kwenye milango ya fiqh na kwenye akida ndio zaidi sasa. Kwa hiyo akida ya masalaf imetengenezwa kuamini hata kitu kama hujakielewa. Innaha taqumu ala taslimi tami lillahi ta'ala wa lirasulihi sallallahu alayhi wasallam fi kulli saghiratin wa kabira, wanajisalimisha kwa Allah na mtume wake kwenye kadogo na kikubwa. Wa ala tasdiqi aljazim, na kukubali kwa, yani kukubali kwa percent zote zote, kwa yakini kabisa. Wal iqrari alkamili, wal iqrari alkamili bihukmihima, na kukiri kabisa kwa ukamilifu hukumu ya Allah na mtume kwenye akida, kwenye fiqh na kwenye maisha duniani. Lianna al-imana bilghaibi asasuhu taslimu lillahi ta'ala wa lirasulihi sallallahu alayhi wasallam fi amrihima wa nahyihima, kwa sababu imani ya vitu ambavyo huvioni huvijui, fondasio yake ni kusalim kwa Allah na mtume wake na amri zake na katazo zake. Wasalim. Ni kwani kuna soma Mukhtasar al-Ulum, hichi kitabu nimewahi kukisoma Madina napita miaka kama 10 takriban. Sasa nikawa niko na hitaji risala ya Imamu al-Haramain Abu al-Maali al-Juwaini. Kuna risala ameandikaga barua ya kujirejea mwisho wa umri wake. Siku nimetarjuma tarehe yake kwenye hizi darasa zangu, nimetafutaga sana hii risala sioni, subhanallah. Tena ipo kwenye Mukhtasar al-Ulum na nishagawahi kuisoma, lakini kitafuta nikaikosa, sikukumbuka penye nisomaga. Juzi juzi ndio nasoma nikaona, wallahi aliandika maneno makubwa sana wallahi. Yuko na washauri mashehe wake wa Kiashaira, anaambia wallahi tumeishi maisha mengi sana, Tuko tuna kariri akida kifalsafa, akaonyesha kwamba wallahi kukubali yenye Mungu amesema Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah juu ya arshi amestawi, lima khalaqtu biyadai, kwa ile nimeumba kwa mikono yangu miwili, na zile sifa zote. Wallahi ukikubali haya ukatulia, kwisha kazi. Kwa hiyo watukufu Waislamu, kama leo mnaona watu wanapinga sheria nyingi za Kiislamu, tatizo hawana istislamu. Leo kuna vijana, kuna watu wanakataa adhabu ya kaburi, hawana hii istislamu, mpaka wajionee ndio watakubali. Leo watu wanapinga sunna, hii istislamu wamekosa maskini. Leo watu wamekimbizana nyuma ya mazingira ya Kiulaya na kuweka sheria nyuma, hawana istislamu. Hamjasikia watu huko Ulaya wanakataa mambo ya dini, mwanaume aoe zaidi ya mwanamke mmoja, mambo dini na mdhulumu mwanamke. Tena ni Waislamu. Afadhali yao wanasema haya mambo yalikuwa ni zamani, sio kwa leo. Istislamu hamna. Au kusema kwa nini talaka ni mwanaume ndio anaitoa? Kwa nini mwanamke asitoe talaka? Na siko na akili. Istislamu hamna. Leo nasikia mtu mwanaume mwanamke ashakuwa mkubwa, anaweza kajiozesha, sio mpaka awe na wali, ashakuwa ana akili zake. Istislam, hakuna istislam. Kule kujisalimu, sasa maadamu Mungu amesema mimi nakubali. Inma kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi an yaqulu ish sami'na wa ata'na. Waumini ni wale ambao wakisikia Allah amesema tumeamini na tunatii. Rabi'an, alwuduh walbayan wasuhula wataysir. Wallahi sahih, aqida ya masalaf iko wazi, imebaini na ni nyepesi, inaeleweka. Bora unatufundishaga kitabu kimoja cha siku ya ni Jumatatu, kile kitabu cha aqida wasito huwa tukielewi. Sasa sile aqida ya masalaf, sisi tukisoma kwa kile kitabu aqida ya masalaf tu utaelewa, lakini tunakuwa tunaleta aqida za wengine ili wale walipinga kwenye sharh. Nimewahi kuwasomeeni katika hizo sio darasa mfano wa Sheikh wetu Sheikh Abbad ametutoleaga kwenye kitabu chake kizuri, akatusomea aqida ya masalaf kwa kifupi na aqida ya wengine kwa kifupi, muone nyepesi na ngumu. Na nishawahi kutoa mtihani hapa kwenye darasa zetu, nikakwambia, nikasema sitasema aqida ya masalaf, nasema nitasoma aqida za kinyume na masalaf na aqida ya masalaf, nyinyi mnichagulie ya wapi inaeleweka. Nimeshawahi kutoa mfano wale uzuri yako nakumbuka, lakini acha niurudie tena kwenye kitabu hicho cha Sheikh Abbad. Nasoma kwa kifupi aqida ya masalaf na aqida ya kinyume na masalaf. Acha wewe niambie hivi, ya wapi umeielewa? Acha nitakwambia masalaf ni ya wapi na ya kinyume nao ni ya wapi. Yani ni mukaddima tu, ni kwenye mukaddima. Namba moja na namba pili na namba mbili. Acha mniandikie tu hapo. Namba moja ndio inaeleweka au namba mbili? Acha mimi nitakwambia ya wapi ni ya masalaf na ya wapi sio masalaf. Sitaji ya masalaf mwanzo ili tusi tunawapendelea, tusionekane tunawapendelea. Namba moja inakuja sasa. Allah laysa bi'arab wala jism wala jawhar wala musawwar wala mahdud wala ma'dud wala mutaba'id wala mutajazz wala mutarakkib wala mutanahi. Allah sio, yani hana viungo, hana mwili wala hana vipande wala hapigiwi picha, wala hana kiwango wala haisabiliki wala si vipengele wala kugawika wala kuunganika wala hana mwisho. Namba moja hiyo. Namba mbili, inna Allah ilahun wahid, Allah ni mola mmoja, la ilaha ghairuhu, hapana mola isipokuwa yeye, wala shabiha lahu, hafanani na yeyote, wala nadhira lahu, wala hana sawasawa naye, wala walada lahu, hana mtoto, wala walida lahu, hana mzazi, wala sahibatan lahu, hana mke, wala sharika lahu, hana mshirika. Namba mbili ya wapi inaeleweka? Namba moja, namba mbili, namba mbili. Kwanza amesema namba mbili. Tuko wangapi kwenye Zoom? Tuko 22 kwenye Zoom. Haya, Abu Muhammad, Abu Ahmad namba mbili, Umu Zaitun namba mbili, Umu Abshir amesema namba mbili na Adurusu Alilmiya namba mbili. Basi inatosha hiyo namba mbili. Sheikh Abadi Sikisa anasema namba mbili, na Sharela anasema namba mbili, Nzeimana Hussein anasema namba mbili. Unaona sasa inatosha tu, nyie mmesema inatosha. Sikia sasa Sheikh Abadi anaposema. Sasa Sheikh Abadi, sisi tumekosea, haona namba moja ndio ya masalafi, anasema Sheikh Abadi eti inna kalama salaf qalil kathiru albaraka wa kalamu almutakallimin kathir qalil albaraka. Maneno ya masalaf ni madogo, yana baraka nyingi akida yao, lakini watu wenye kutumia lojike maneno ni mengi, hana baraka, hana baraka. Wa amthilatu dhalika muqaddima Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, khilaf dhalika ma jaa fi al-aqaid an-nasafiyya. Kwa hiyo ile namba mbili ndio akida ya masalaf na hii namba moja ndio akida ya wenzetu. Wallahi hii akida usizani kama mimi nawazushia, iko kwenye vitabu vyao shehe. Tena hata hiyo audio yangu, hii video yangu ikiruka kwenye Facebook, mtazame zile taaliq, mtaona wenye wataitetea, watatetea hii akida namba moja. Mtaona tu wanaitetea, sema huyu shehe, watanikasirikia. Lakini nyinyi wote mashaallah, hii inaonyesha ishara kwamba nyumbani tuko masalafi. Acha mtu anatoka from nowhere anasema kama nyumbani hakuna salafi. Ji samahaka Allah, Allah kusamehe. Tuendelee. Kwa akida masafi iko wazi Sheikh. Sheikh anaendelea sema fala labsa fiha, haina kuchanganya wala ghumud albata, haina nyuzi za tanetane wala taarud, haipingani. Wa hiya ba'idatun an ta'qid, iko mbali na maneno magumu magumu, wa tahrifi nusus, iko mbali na kubadilisha dalili. Faalfadhuha wadhiha, matamshi yake yako wazi. Taskunu ilaiha nufusu salima, nafsi iliyosalimika ikisikia akida ya masalaf inasikia utulivu. Mu'taqiduha murtahu albal, mu'taqiduha murtahu albal, mwenye akida ya masalaf wallahi kwa iko na utulivu. Mutmainu nafsi baidun an shukuk, nafsi yake imetulia, yuko mbali na shaka na dhanadhani, wal awham, na fikra mbovu.
Wa wasawisu shaitani, wa wasawisi shaitana, vishawishi vya shaitani. Qarirul ain, nafsi yake imetulia. Liannahu sairun ala hadi nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, kwa sababu yuko katika uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, wa man tabi'ahum min a'immati al-a'lam, na wenye kumfuata katika ulama wenye kujua. Khamisan, jambo lingine la pekee la tano, at-tauhid wal jamaa wal ijtima wal nasr, umoja na kuwa kwenye jamaa na kukusanyika sehemu moja na kunusuriana. Masalaf asili yao huwa wanakuwa kitu kimoja, wananusuriana, wanasaidiana. Inna hablullahi almatin wa nahjuhu alqawim, ndi aqida ya masalaf ndiyo kamba kubwa na ndiyo mwenendo uliokuwa sawasawa, wa siratuhu almustaqim, na ndiyo njia iliyonyooka. Liannaha aqidatu tauhidi alkhalis, sababu ni aqida ya tauhidi ya safi kabisa. Walbaraatu min ashirki walbid'a bijamii anwaiha, na ni aqida inaweka watu mbali na shirki na bid'a, bid'a za sampuli zote, sampuli zote. Kuna mtu mmoja amenirushia Mtanzania, tamjibu inshallah, huenda darasa la kesho kesho kutwa, wameniomba nimjibu. Namsikia anachukia, anachafuka, anasema hivi: sasa mume anatuambia kama maulidi Mtume swalla kuifanya ndio maana ni bid'a, na sisi tunamwambia tupeni dalili penye Mtume ameikataza. Ma hadha alqauli wallahi, kauli gani? Aqida ya masalaf, bid'a zote zimtume kufanya wanaachana nazo. Wa bihadhihi alaqida walamali biha wad'awati ilaiha tatawahadu sufufu almuslimin wa tataqawa. Katika hii aqida na kuitumia na kuwaita watu kwayo, ndipo safa za Waislamu zinakuwa moja, zinakuwa na moja. Kwa Waislamu tukifuata hii aqida watu watakuwa kitu kimoja, lakini tukiiacha tutakuwa makundi mengi. Nasikia mtu mwingine Mtanzania anasema jamani, masalaf wako na alama hizi tatu, akasema miongoni mwazo basi penye wanafika popote lazima wagawanye watu. Hawagawanyi watu, watu ndio wanagawanyika, kwa sababu inakulazimu ufuate aqida. Ukifuata aqida unakuwa kitu kimoja. Jamani, tufuateni aqida wala tutakuwa kitu kimoja, lakini kama tukiacha aqida hatutakuwa kitu kimoja. Walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan an i'budu Allah fa idha hum kam fariqani madha yakhtasimun, tulipomtuma kwa Thamud Saleh akawaambia aqida wamwabudu Allah, walifika wanakuwa vikundi viwili wanagombana. Sio? Kwa hiyo alama ya aqida ya masalaf ni kweli, ujamaa amesema lazima watu wagawanyike, sio yenyewe ndio inawagawanya watu, yenyewe iko sawa. Watu wenye hawaitaki si ndio wanafika wanakuwa kikundi chao, wanakuwa kikundi chao. Kwa tunalazimika sote tuko Waislamu tujiunge umoja kwenye akida ya masalaf. Kwa hiyo tukifuata akida tutakuwa kitu kimoja, tuko Waislamu. Watajtamiu kalimatuhum ala alhaq, kalima yao, neno lao linakuwa kwenye haki. Thumma tantasiru watamakkan, kisha inanusurika lile neno linakuwa linapata nusra na linakuwa sawasawa. Watahkum bi shar'i llahi ta'ala watuhakimuhu, kisha watu wanaenda kwa sheria Allah tabaraka wa taala na wanaenda kwayo. Wa taarikhu al-islam khairu shahid ala dhalik. Wallahi, mkifuata aqida ya masalaf mtakuwa kitu kimoja, mkihukumu sheria ya Allah mtakuwa na nguvu. Anasema na taarikhi inashuhudia hili. Sasa nimerushia hiyo video ya huyu Mtanzania, nitamjibu inshallah kwa hoja. Anasema hivi tena, ili ndio kusikia watu ukiwakataza maulidi, unajua wanasema hiyo nchi ya Saudia ni nchi ya Mayahudi Mazayuni, eti Mayahudi Mazayuni ndio wametengeneza nchi ya Saudia. Subhana maliki qudus, ma hadha aliftira, uongo mtupu shekh. Eti nchi ya Saudia unapo mkataza maulidi, unajua nakimbilia eti hao mawahabi hao Saudia yao ile ni Wayahudi ndio walitengeneza ikaangusha khilafa Uthmania. Nisikie, Eti Mazayuni. Mmeona hata katika hizi vita za Palestina, nimesikia watu wengi wanasema hilo neno. Wanakaa kimya mpaka nikamsikia mshia mmoja anatoa mawaidha kabisa kwenye YouTube eti mshasikia hata Mwarabu mmoja anasema katika hili tukio la Palestina, simeona Saudia inakaa kimya, simeona Qatar imekaa kimya, simeona Kuwait imekaa kimya, simeona Imarati imekaa kimya. Ni kwa sababu wamekula mkataba na Uingereza. Asha Iran, Iran ndio haikula mkataba. Kwa hiyo Iran ndio itasaidia Palestina. Mnasikilia. Hao watu hawajui tarehe wallahi. Samahahumullah. Allah subhanahu. Tena mambo ya mizagaa mitandaoni mpaka watu wengi wa Ulaya wameyachukua haya mambo kwa kutosikia mawaidha. Watu wengi wa Ulaya wanataka mimi kwa shehe wangu wa Kiingereza, doktor. Watu wanapotea sheikh usiku na mchana. Subhana malik al-Qudus. Tarikhi inakataa hayo. Ukifuata madhehebu ya kisalafu ndio mtakuwa kitu kimoja na mtakuwa na nguvu. Kama nchi ya Saudia mnaona imesimama vile ikawa na nguvu, ni kwa sababu wameshikamana viongozi wawili, kiongozi wa dola akashikamana na kiongozi wa dini Muhammad ibn Abdul Wahhab, wakapinga maulidi, wakafurusha mambo ya kwenda kuabudu kwenye makaburi, wakakataa shirki tofauti, ruqya za mashaitani, ruqya za kuita majini, wakakataa vitu vingi vya kishirki na vitu vya bid'a. Ndio nchi ikawa na nguvu ikasalimika. Lakini khilafa Uthmania imeanguka ikawa na tashattut na mgawanyiko, kwani kwa sababu walikuwa ni watu wa maulidi, walikuwa ni watu masufi, ni watu wa shirki, wanafanya ibada kwenye makaburi, wanajisaidia kwa majini, wanafanya ruqya za majini na mambo mengi ambayo ni ya bid'a. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akisaidiana kiongozi wa nchi wakaangusha mambo kama hayo yote, wakatoa nchi ikawa na nguvu mpaka leo. Unasikia mtu anakuambia sio kweli, hii ni dini ya mawahabi, kukataa maulidi ni dini ya mawahabi. Sasa Muhammad Abdul Wahhab ndio wa kwanza kukataa maulidi jamani, hii si dhulma. Lakini haya basi tukusalimisheni jadalan, tukubali haya sawa. Muhammad Abdul Wahhab alikuja kwa propaganda ya wazungu wa Uingereza kutaka kubomoa Uislamu, sawa. Tuambieni kitu cha kwanza kimoja ambacho Muhammad Abdul Wahhab ameleta kipya, hakuna waliomtangulia. Nchi ya Saudia imefunguliwa mwaka gani? Au yani vita ile mpaka wapambane na khilafa Uthmania kwa mwaka gani? Mwaka gani? Ilikuwa ni mwaka wa miaka ya kizungu 1727. 1727 ndio nchi ya Saudia ya kwanza kabisa waanza kupambana ili wawe na wao kama nchi. Katika miaka ya Kiislamu ilikuwa ni 1139 ndio wakati alikuwepo Muhammad bin Wahhab. Ibn Taymiyyah alikuwa mwaka ngapi? 700. 1739, mwaka wa 700. Kama itakuwa yeye ameletwa kwa propaganda za Uingereza, Ibn Taymiyyah aliletwa kwa propaganda za nani? Za Wafaransa. Alikuwa hata hawako. Kabla yake waliokataa maulidi wengi tu katika ulama, wakati imejitokeza walitumwa na nani? Tazama kina Imamu al-Fakihani na imamu wengi sana, wakati maulidi imepata ushabiki, ulipata watu wake walikataa, walitumwa na Marekani. Marekani kwa kuwepo. Jamani, watu wakikwambia acheni mambo ya vita, mnaita tena sababu zingine ambazo hata taarikhi hawasaidieni. Tutamjibu huyo mtu kwa hoja inshallah siku yake. Tumwache leo, tunagusagusa tu, tunapita. Almuhim, kwa kweli watukufu wa Islam, kushikilia akida ya masafu ni kutufanya tuwe kitu kimoja. Kama leo hata hizi nchi za Ulaya watu washindwa kuwa kitu kimoja. Jamani, tafuteni kiongozi wenu pamoja, ona Warudi mathalan, eti hawana kiongozi wa pamoja Belgique, UK, sijui Sweden, sijui Faransa, sijui wapi, mnakosa umoja wenu. Unajua ni kwa nini? Hamfuati akida masalaf. Mkifuata akida masalaf mtakuwa kitu kimoja. Sipako watu wanafuata akida masalaf, hao ndio wawe kitu kimoja hao, na wengine watakuja taratibu, wataki wasitaki. Liannaha istijabatun sadiqatun liqauli llahi ta'ala, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kujibu kabisa kauli Allah aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ungamaneni kwenye kamba ya Allah moja, msifarikiane. Kamba ya Allah ni akida. Wa ayu tajammu'in ala ghairi hadhihi al-aqida an-nabawiyya famasiruhu ma nushahiduhu al-yawm min hali al-muslimin at-tafarruq wat-tanazu' wal-ikhfaq wal-fashal. Na mkusanyiko wowote utakuwa kinyume na akida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mwisho wake ni kama jinsi tunavyoshuhudia leo ulimwenguni, hali ya Uislamu kufarikiana, kutengana, kushindwa kwenye mambo yao ni kwa sababu tumefarikiana akida. Lakini tukishikamana na hii akida sote tutakuwa kitu kimoja, tutakuwa na nguvu. Sisi Waislamu leo hatuna nguvu kwa sababu hatuna akida. Unasikia mtu anasubutu anasema maana bwana hao Arabu ni vibaraka hao, wapigane. Mpaka mtu mmoja ananiandikia, anatumia audio nyingi nyingi zinashinda kujibu hata zingine. Eti hivi unadhani kama Waislamu sisi wote ulimwenguni tukikaa tukasimama kidete hao wazungu watu wapige? Wewe, cha muhimu sio kusimama kidete, cha muhimu ni kushikilia akida kwanza. Wallahi tukishikilia akida tuwashinda. Lakini akida tuijue aslan, hatutaki hata kuisoma aslan. Huyo mwenye anasema hivyo, nikimuuliza tu akida za masalafu tatu anadedemba. Sema sasa. Sadisan, albaqa wathabat walistiqrar washumul. Kitu cha sita, hii akida ya masalafu ndio akida tabaki na inathibiti na ni akida inaenea fasi yote. ومن أهم خصائص هذه العقيدة المباركة النبوية البقاء والثبات والاستقرار والاتفاق والشمول والحفظ، فهي عقيدة ثابتة مستقرة. Ni aqida ya baraka, ya aqida ya Mtume صلى الله عليه وسلم, yenye kubaki na kuthibiti na yenye kutulia, na aqida inafanya watu, ni aqida itifaq, watu wanakubaliana. Wallahi sahihi. Mwafrika na mzungu mkiwa kwenye aqida moja masalafu, kitu chenu neno lenu ni moja, lakini aqida za wengine sio hivyo. Ningetoa mifano mingi tu, lakini itakuja nafasi yake. Walhifdh, mkiwa na aqida ya masalaf, Allah anakuhifadhini shekh, anakulindeni shekh, hamtapata watu wenye kushindeni. Sahihi shekh. Fahiya aqidatun thabitatun mustaqim, ni aqida imethibiti, imejizatiti, imetulia, mahfudha, imehifadhiwa, riwayatan wa dirayatan, imehifadhiwa kimapokezi na kiufahamu. Ipo aqida ya salaf, haitoisha, haitosahaulika. Allah amehifadhi. Wakija watu wakitaka kuipotosha, watakuja watu wataibainisha. Mtu akiipotea leo, kisha ataipata. Ammatun wa shamilatun, inawafaa watu wote. Wa mutamayizatun, na iko tofauti na zingine, nzuri kabisa. Wa salihatun wa muslihatun likulli zamani wa makan, iko sawa, originali kabisa wakati wote, na inasuluhisha fasi yote na sehemu yote na wakati wote. Akida masalaf sio kusema hii akida masalaf huku Ulaya haifai. Inafaa, inafaa. Wa ummatin wa hala, wa ummatin wa hali. Hii ni akida inasuluhisha umma wote na hali yako kwenu, hali yako iko mfuata akida masalaf. Fahiya aqidatun khalidatun baqiyatun dhahiratun ila qiyam saa. Ni aqida ya milele, itabaki, itaendelea, iko wazi wazi, inajulikana. Wewe ndio hutaki kuisoma, lakini iko wazi mpaka siku ya Kiyama.
Mahfudhatun bihifdhi llahi taala, Allah anahifadhi kwa hifadhi yake. Tatanaqaluha alajyal jilan ba'da jili, ni aqida wanainukuu, wale wananukuliana vizazi, hichi kizazi kinapokeza kizazi chenzake hivyo hivyo. Mtume swalla salam akawapokeza maswahaba, maswahaba akapokeza wanafunzi wao, wanafunzi wao akapokeza wanafunzi wao, mpaka ikafikia wakina Ath-Thawri, wakina Malik, wakina Al-Auza'i, wakina Ibn Uyayna, na wenyewe wakapokeza wa chini yao, wakija kina Abu Hanifa, wakija kina Shafi'i, wakina Ahmad ibn Hanbal, na wenyewe wakapokeza chini yake na Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, na wenyewe wakapokeza baada yao kina Tabari, kina Tabarani, kina Quru, kina ulama, kina Daraqutni, kina Hakim, pamoja na tofauti mdogo au kupinda kidogo kwa baadhi yao, na wenyewe wakapokeza chini yao mpaka wakaja wakina Ibn Taymiyyah, kina Dhahabi, kina Ibn Qayyim, na wenyewe wakapokeza chini yao pia, wakaja kina Muhammad ibn Wahhab, kina Suleiman mjukuu wa Muhammad ibn Wahhab, na wenyewe wakapokeza chini yao, wakaja kina Ibn Baz, kina Albani, wakina Ibn Uthaymeen, wakachukua nchi tofauti kuna kusoma Saudia, wakaenda wakina Sheikh Abubakar Ali Sungura, wakina Sheikh Rashid, na wakatuma na maduati wao. Kina Ibn Baz wakatuma maduati katika vile vijiji vyetu, wakaenda wakina Sheikh Qadum, wakina Sheikh Yasir. Tukazaliwa tukutana wazazi wetu Sheikh Yusuf Alwalid rahmatullahi alayhi, wakatufundisha hiyo aqida mpaka washehe wa leo, wakina Sheikh Al-Sob, wakina Sheikh Jamali, wakina Dr. Nasa na wengineo. Jila ni fajili, wale wanapokezana sheikh, na sisi ndio hao tuko nao tunapokezana nyinyi, na nyinyi chukueni mwapokeze watoto hivyo, jila ni fajili. Lakini kama hufati utaijuaje? Alhamdulillah ala ni'mati alislam wal aqida. Tumshukuru Allah kwa neema ya Uislamu na aqida. Wallahi tuishikilie kwa magego, meno magego. Wenzetu imewapotea Sheikh, tuone huruma, tuone huruma na tuizagaze kwa wingi. Usijali mwenye kutukana, usijali mwenye kutia dosari, usijali mwenye kukritike, wewe fikisha tu. Kama leo hakuelewa ataelewa kesho. Kabiran an kabir, wakubwa wape wakubwa wenzao, wadogo, duna ziyadatin au nuqsan, bila kuzidisha wala kupunguza, au tabdili au kubadili au taharifi au kupindisha au iltibas au kuchanganya watu. Fikisha akhi. Qala Allah Ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah anasema sisi tumeteremsha ukumbusho tumehifadhi. Sabian, mwisho kabisa Sheikh anasema innaha min a'zami asbabi al-qurbi min Allah tabaraka wa ta'ala. Aqida ndiyo sababu kubwa ya watu kuwa karibu na Allah, walfawzi biridwanihi subhanahu, na kufaulu ridha za Allah, wa jannati, na kupata pepo. Hii aqida hii, wanajati min alimi adhabihi, na ndio utaokoka zidi ya adhabu kali ya Allah. Ni aqida. Wa hadhihi alkhasaisu walmumayyizat thabitatun liaqidati salafi salih ahli sunnati wal jamaa la takadu takhtalifu fi ayi makanin au zaman walhamdulillah. Haya mambo tumezungumza masaba hayaachanagi na aqida ya masalafu salih ahli sunna wal jamaa popote walipo na wakati walipo, tunamshukuru Allah. Kisha shekhe huko chini akawadhihisha kidogo masala, akasema min huna yattadihu jaliyan akhi alqari allabib kadhbu ma qila min anna as-salafiyata marhalatun zamaniyatun la madhhabun islamiyyun.
Hapa ndio wewe msomaji mwenye mwerevu, msikilizaji, utaelewa uongo walioutupia usalaf. Baadhi yao wakasema usalaf ni hatua imejitokeza, yani ni hatua ya wakati fulani, sio madhehebu ya Kiislamu. Kuna watu wanasema hivi, usalafi si wale maswahaba, wale ndio masalafu, wameshagaisha. Sisi wewe ni salafu, wewe ni khalaf. Hakuna madhehebu, hakuna kundi la Kiislamu linaitwa masalaf. Kuna watu wanasema hivyo. Dhalika lianna madhhab as-salaf as-salih ahli sunnah wal jamaa mushtamilun ala asasain azimain huma. Madhehebu ya kisalaf yako na nguzo mbili au yako na fondation na chimbuko mbili, nazo ni hizi: alqudwatu alhasanatu as-saliha wal manhaju an-nabawi ash-shar'i, kuigia kuzuri kwa uwema na mwenendo wa mtume wa kisheria. Falqudwa hum ahlu alquruni athalathati almufaddala almashhudu lahum bilkhairiyya min as-sahabati alkiram wattabi'ina al'idham wa tabi'ihim. Ama kiigio ni wale karne tatu zilizofadhilishwa ambazo zimeshuhudiwa kwamba ni za kheri, nao ni maswahaba wa karimu na wanafunzi wao wakubwa na wanafunzi wanafunzi wao, bisidqin wa ikhlasin wa ihsanin, kwa kuwaigia hao kwa ukweli na kwa ikhlas na kwa wema, min aimati alhuda almujtahidin aludud alalam, na kuwafata ulama waliokuja hapo wacha Mungu wenye kujua wenye kujitahidi. Walmanhaj, ama manhaj huwa tariqatu almuttabi'a fi hadhihi alusul almubaraka fi fahmi alwahyain alsharifain, ni ile njia ambayo tunaifuata katika hizo nyakati zenye baraka kwa ufahamu wa wahi miwili. Wa huwa almanhaju alilmi fi talaqi alislam wa fahmihi wal amali bihi wa tahkimihi, ni manhaj ya kielimu katika kupokea Uislamu na kuufahamu na kuweka katika vitendo na kuchukua hukumu kwao. Wadhalika fi jamii jawanibi ulumi alsharia algharra, na hilo tunachukua kwenye nyanja zote za sheria iliyokuwa safi, sheria ambayo inaangaza min fiqhi, hiyo ni katika fiqhi, walistinbat au kufahamu katika dalili, walistidlal kuchukua dalili, wa takrir na kukariri, wa ulumi al-i'tiqad na elimu, wa ulumi al-i'tiqad na elimu za aqida, wal iman na iman wa suluk na mwenendo. Idhan, kwa kifupi, as-salafiyatu kalimatun jami'atun mani'atun. Hii neno salaf ni neno linakusanya na linatoa vingine. Taani al-audata ila al-islam al-haq an tariqi al-a'imma. Salaf maana yake ni kurudi kwa Uislamu, kufata Uislamu wa haki kwa njia za maimamu wajuzi. Wa hiya sunnatu al-mahdhatu allati jaa biha nabiyu al-islam sallallahu alayhi wasallam ba'idan an jami'i rawasib al-hadarat as-sabiqa. Sunna khalis ambayo mtume alikuja nayo, ambayo iko mbali na maendeleo ya nyumati za kale kama mambo ya falsafa na kadhalika, wa bid'i al-firaq ad-dalla, iko mbali na uzushi wa kundi za upotovu. Fala shakka idhan anna salafiyata hiya da'watu al-haqq wal-intisabu ilayha haqq. Kwa hiyo usalaf ni da'wa ya haq na kujinasibisha kwa usalaf ni haq. Kama anna al-i'tizaa ila salaf wal-amala bimanhajihim wa tariqatihim wa hadihim baraka wa falahun wa najahun, kama kuchukua izza kwa njia ya masalaf, yani kujinasibisha kwa masalaf na kujihisi kama umefaulu na kwamba kwenye haki kwa kupitia hiyo njia na kuiweka kwenye vitendo na kuipitia njia hiyo na kuchukua uongofu wao, ndio baraka na ndio kufaulu, wanajah na kuokoka, wanajat wa fauz wa saada fi darain, ndio maisha mazuri dunia ya akhera. Falittisafu bisalafia huwa intisabun mahmudun wa sahih.
Kwa hiyo kusifika kama uko msalaf ndiyo njia iliyosifika sahihi, wa fihi madhun wa thana, na ndiyo njia ya sifa likulli man ittakhadha min hadi salafi salih qudwatan wa manhaja, kwa kila mtu mwenye atafanya masalafu ndio mwenendo wake na kiigizo. Wa hum khairatu hadhihi al-umma qatibatan, ndio umma wa kheri kuliko watu wote. Bi shahadati nabiyiha al-amin sallallahu alaihi wasallam, alishuhudia hilo nabii wao, nabii wa huyu umma ambaye alikuwa na amana sala salam juu yake. Wa amma alwasfu bisalafiyya watasami biha duna tahqiq ma dallat alayhi min al-i'tiqadi wal-amal dhahiran wa batinan falaysa fihi madhun wa thana. Ama kujisifu kama huko msalaf na kujiita kwa jina kama huko msalaf bila ya kuhakikisha aqida zao na kuweka kwenye vitendo uwinje na undani, falaisa fihi madhun wa thana, hakuna sifa, bal huwa dhammu munafiq lianna alibrata bilmaani, sababu kinachotazamwa ni uhakika, la bil alfadhi wal mustalahat, sio matamshi na mistalah, wala bitamanni, wala kutamani. Usalaf sio kujiita, unaandika mimi fulani bin fulani as-salaf, ya alibratu bil maani. Hakikisha, je, wewe uko salaf kwa vitendo, kwa aqida, kwa mwenendo, kwa suluk, akhlaq zako ni za salaf, za masalaf, aqida yako ni masalaf, zile aqida zote za masalaf ndio za kwako, ibada za masalaf ndio za kwako wewe. Unafanya ibada, unafanya ibada za faradhi, za sunna, unafanya, unasaumu zile saumu za sunna, Jumatatu, Alhamis, Begwa, Shabani, unashasoma siku ngapi kwenye Shabani? Shawwal utasoma, Ramadhani utasoma vipi? Sawa. Na akhlaq na tabia za masalaf. Masalaf walikuwa wapole, wana huruma, wanapendana, wanapenda kitu kimoja, wanataka watoto wapate dawa, si makamavu, si watovu wa adabu, si wakorofi, si wenye kutukana tukanana, si wenye kupenda kuhama, kuhamana, kukimbia. Wanaishi na wake zao vizuri, wanaishi na waume zao vizuri. Je, wewe ni salafi hivyo? Hao ni jina tu umeandika kwenye simu, kimalizia kwenye simu unaandika. Kwa wala bitamani, salaf sio kutamani, yani mimi salaf, mimi ni salaf, unatamani tu wewe. Inabidi upambane shehe, ujue akida za masalaf, ufanye ibada na uwe na tabia njema, upige konde roho yako, uache tabia mbovu mbovu za kupenda, unapenda ujulikane wewe. Sasa mtu anaweza kuwa ni shehe, anasema ni salaf, lakini dalili yake ya kuwa ni salaf anataka awakonde wenzake ili ndio aonekane kama anajua kuliko wengine. Na masalafu walikuwa hawapendi dhuhur, hubu dhuhur wa qasmu dhuhur. Sheikh Albani anasema kupenda kuonekana kutakuvunja mgongo. Kuna yule mtu anataka alete vitu vipya vipya, afanye mambo kituko, apinge ili watu wamjue. Hayo sio katika masalaf. Wa inma salafiyatu hiya i'tiqadun wa qawlun wa amal. Sheikh anasema usalaf ni akida zao na kuwa na kauli zao na kuwa na vitendo vyao. Wasamihuni ala al-itala, nisameheni kwa kupepeza. Karibuni maswali madogo matatu, tutakuwa na darasa za kufuatana, kesho tutakuwa na darasa, kesho kutwa, kesho. Kwa hiyo msiamalize yote. Naam, karibuni.
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Yako ya.
Ustazi wetu mpendwa yuko hapa, kama anaweza akachangia inshallah, lakaribishwa kwanza.
Naam, bismillah. Allah akubarikini Sheikhana Al-Fadhil.
Amin, amin, sote sote.
Kwanza kabla sijauliza ya kuuliza, katika nukta zetu ambazo tulizostafidi katika salamatu masdari talaqi, usalama au kujisalimisha katika masdar, katika chimbuko ya mahala ambapo Ahlu Sunna wal Jamaa wanapochukua dalili zao, alkitabu wa sunna wal ijma, kwamba wao hawakwendi kiakili kama jinsi wanavyokwenda ahlul kalam. Moja, nakumbuka katika misingi yao au katika kanuni zao ahlul bid'ah hususan al-ashaira wako na kanuni ambayo inayosema usulul kufri atamassuku fi usuli al-aqaid bimujarradi dhawahiri alkitabi wa sunna. Iwapo watu tutafasiri kitabu na sunna kiuinje gisi vilivyo pasina kutumia akili, basi hii ni katika msingi wa ukafiri. Hivi ndivyo wanavyoitakidi moja miongoni mwa vitabu vyao, kama vile ukitizama katika kitabu Hashiatu Sawi ala Aljalalaini aliponukuu akasema, innal ulamaa dhakaru anna min usuli lkufri al-akhdha bidhawahiri lkitabi wa sunna, kwamba wanazuoni wamesema hakika katika misingi ya ukafiri ni kuchukua uwinje wa kitabu na sunna. Na haya yote ni katika kutaka kukimbia al-asma wa sifati, kukimbia zile sifati za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipindisha. Ndio maana katika vikao vyetu vingi tunapenda kuwashauri watu sana kuhudhuria, hususan katika lile darsa lenu la Aqidatul Wasitiya, maana watu hawana hoja kesho siku ya Kiyama, hawatosema kwamba hawakujua aqida, na durusu zipo hadi na masautiati pia yapo. Kadhalika ukichunguza pia wanavyosema wao katika maneno yao marefu, lakini kwa juujuu anasema Asanusi katika kitabu chake Hashiatu Dusuqi ala Ummi al-Barahin, anasema min usuli al-kufri at-tamassuku fi usuli al-aqaidi bimujarradi dhawahiri al-kitabi wa sunna min ghairi 'ardiha ala al-barahin al-aqliyati wal-qawati' ash-shar'iyya liljahli biadillati al-uquli wa adami al-irtibati bi asalib al-arab, kwamba katika misingi ya ukafiri ni watu kuchukua misingi ya aqida kiuwinje wa kitabu na sunna pasina kuipeleka katika barahini al-aqliya, katika mizani ya kiakili au katika hoja za kiakili na dalili za kisheria zilizokuwa qati', zisizokuwa za dhania. Hayo yote ni kutokana na ujinga wa watu kuto kuzifahamu dalili za kiakili na kadhalika kuto kupelekana munasaba wa uslubu wa Kiarabu. Kwa hiyo ndio yale ambayo tumesema kwamba asalafia wao wanajihitamu na alkitabu wa sunna, hawaendi kiakili, tofauti na ahlul bid'ah, wao wenyewe wanakwenda kiakili hadi wako na kanuni yao moja. Allahul musta'an, Allah atuongoze na atuweke mbali na wao, kwamba idha taarada al-aqlu wan-naql fal-aqlu muqaddamu ala naql, akili na dalili vikipingana, basi wao wanaichukua akili kabla ya dalili. Allahu musta'an, Allah atuweke mbali na upotevu kama hao.
Amin, amin, amin.
Alafu jambo lingine ambalo labda ningependa katika fawaida ambazo tumefaidika katika darasa letu hili la leo, hususan yenye tumemalizia hapa mwisho, alibratu bilmaani la bilalfadh walmustalahati wala bitamani. Kinachotazamwa kwa mtu ni uhakika wa matendo, si jina tu, kwa sababu hata wanafiki walikuwa wanajiita Waislamu, lakini sio Waislamu, ni makafiri. Kumbe kinachotazamwa ni matendo. Na hili napenda sana kunasihi wenzangu, hususan nikijianzia mimi mwenyewe, labda ninaweza kuwa nimekosea, lakini sawa na mtazamo wangu nilivyochunguza, tulabu liilmi wengi, pasenti kubwa tulabu liilmi wanapojihitamu au wanapoingia katika kuisoma dini huwa wanakuwa ni wavivu wa kufanya ibada kuliko maamuma. Maamuma wanajihimiza na ibada sana, ila tulabu liilmi tunakuwa wavivu wa kufanya ibada, hususan tunapojua alfarqu baina alwajib wa sunna. Yaani inakuwa sasa zile ibada za kisunna tunazipuuza. Ukimwambia mtu anakuambia kwani ni faradhi au ni sunna, mtu anakuwa mpuuzi kiasi chote kama hicho. Hii ni tabia ambayo imekithiri sana kwa sisi tulabu ilmi. Kumbe ni vyema sisi ndio tuwe kiigizo bora, Sisi ndio tufanane kwanza na mtume wetu sallallahu alaihi wasallama aliposema al-ulamau warathatul anbiya, wanazuoni ni warithi wa manabii. Hatuwezi tukawa warithi wa manabii na ilhali hatufanyi yale ambayo manabii wamekuja kutufundisha, itakuwa ni hatari bila shaka. Ama katika ingine faida nilikumbuka kitu kimoja, Allah akuhifadhini na kulipeni kheri, shiaruha at-taslimu tamu lillahi ta'ala wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja katika maustadh makhiriji katika Jamia al-Islamia, tulipokuwa nyumbani nikampa hadithi ambayo inasema kwamba aliyefanya tendo la ndoa asiingie ndani ya kaburi, na hadithi ikamuonyesha kwamba ni sahihi. Jambo la kwanza akanambia, kwa nini asiingie ndani ya kaburi? Unasikia akili nakubali hicho kitu? Subhanallah, akakataa kabisa hiyo hadithi, akasema hiyo hadithi haiwezekani, haiwezi kakawa hivyo. Akawa ameipinga hivyo hivyo tu kwa sababu anakwambia tu akili haikubali. Sasa alikuwa ni mwalimu wangu, sina uwezo wa kumnakishi, fasakato yani, nikaachia masala hivyo hivyo, mambo yakawa yamekwenda. Namalizia kwa kuuliza swala langu ala kuhifadhini sheikhana. Tumesoma salamatu masdari talaq alkitab wa sunna wal ijma', lakini tunafahamu katika masaili ya usulu fiqhi adilla zipo kathira, pamo qiyasi, pamo amali sahaba, pamo alistisha, pamo alistihsan wa halumma jar. Kwa nini hizi tatu tu zingine zisiji? Allah kubarikini.
Jazakallah khair kwa kweli Aziz. Sasa Imran amesema ustaz wetu mpendwa, kawaida anakuwa anasema jina, lakini leo hakusema jina, basi nikawa najifikiria atakuwa ni nani? Basi barakallah, jazakallah khair, karibu sana. Umemwaga dura, ulimwaga dura, ulimwaga lulu, umemwaga lulu kabisa. Subhanallah, subhanallah, ajib. Yani wamefikia hatua baadhi yao tena haya maneno ulikuwa na nukuu, mtu asizani kama ni labda walikuwa na nukuu kwa mulhidun, watu ambao wametuhumiwa kwamba wamechomoka katika Uislamu. Hao ni maneno ulikuwa nukuu kwa watu ambao wanashikiliwa kama ni ulama katika hii dini, lakini ndio wanasema usulul kufr, yani katika misingi ya mtu kuwa kafiri ni kuchukua tu dalili winje winje. Huyu ni hali sikia. Allah awasamehe waliofanya hivyo kwa shubuha yoyote na awarehemu. Hapo umezidisha kwa kweli kunukuu kwao hayo maneno, maana mimi nakuwa na nukuu ya uafadhali na nilikuwa naashiria kama darasa langu kwamba kuna wenye walitanguliza akili tu mbele ya dalili, lakini hayo afadhali, lakini mwenye atachukua dalili mbele ya akili anakuwa kafiri. La ilaha illallah. Ajibu, ajibu. Na faida ya pili kweli, wallahi tulabu ilmu wako na dhahira, wako na muonekano ambao hata maamua washaujua. Mpaka maamua anakuambia, nilikuwa namsikia Sheikh Abdulsalam Shuwair anasema, subhana, neno limeniathiri, eti anasema hivi, inabidi mtu ukiwa na elimu ndio uwe kiigizo, unashikilia ibada zote, watu wakuigie wewe. Akasema hapana, wale watu ambao wako na elimu unakutana mambo yote amejirahisishia. Sio na elimu mwa mjue mwasi mkisoma mtayajua, bora shehe na wewe shehe bora unafanya hivi, mwasi hamjapata elimu. Hili jambo ni sunna tu, hili jambo ni halali, wewe hujui umeshasoma. Yaani mambo ambayo ni mazito. Sasa neno ambalo limenifurahisha sana likaniathiri, anasema mtu mmoja alipotezaga pesa yake nzuri au pesa yake nyingi, hiyo nitakuja kunukuu kwa herufi inshallah siku fulani. Akaomba dua yake huyo mtu, e Allah, na kuomba hizi pesa zangu aziogote mtu yoyote isipokuwa shehe, aziogote hizi hela isipokuwa alim, asiziogote. Unajua maanisha nini? Akiziogota mtu mwingine atazipata, lakini akiziogota shehe hapati. Kivipi?
Ikiwa ni Muislamu wa kawaida, Muislamu wa kawaida siko na uoga, atakumbuka ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiogota kitu inabidi ukitambulishe mwaka mzima. Au kama anaye hadithi ataenda kuuliza kwa shehe, shehe, mimi nimeogota kitu fulani, hukumu yangu ni nini? Shehe atamwambia anafanya nini? Anachukua zile pesa anaenda gisi shehe alimwelekeza, ule mtoto asipate hela yake. Lakini akiogota tu shehe asipate, kwani kwa sababu shehe sasa atatafuta dalili za kujihalalishia, atatafuta, unaona kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba ni kuharifu mwaka mzima, lakini sasa Mtume anasema ukiwa na njaa anzia nafsi yako, anzia nyumbani. Hapana dalili ya kujianzia. Wao si hata watu wa zaka, mtu anampa zaka apeleke zaka, anaisambua yote, wala amilina alaiha, anapata dalili wala amilina na wenye kuitumikia. Lakini ikiwa ni mtu wa kawaida mwenye hajui haya, atakuwa na hofu, jamani, Mungu ataniuliza zaka ya watu, anaifikisha. Kwa hiyo hii Sheikh Abdul Salam alikuwa anasema hichi kisa, wallahi kikanishangaza sana. Allah anijalie atakayeogota nani haki yangu hii isiwe mwanaelimu, kwa sababu mwana elimu anatafuta dalili za kujihalalishia, itakuwa ni halali, sitapata. Allahu musta'an, subhanallah. Kwa hiyo wallahi hii ni nasaha kubwa sana Aziz ametukumbusha, na napenda kuikumbusha darasa zangu mbili takriban kwenye Sahih Bukhari, nimekumbusha sana kwa uzuri sana, nikanukuu sana kwa Abdul Salam Shuair anasema kwamba kullama izdada ilmu almar'i izdada khashyatuhu, kila gisi mtu elimu inavyozidi ndivyo gisi anavyostahili imani na uoga wa Allah uzidi. Kisha akasema ikiwa kwamba gisi elimu yako inavyozidi ndivyo gisi imani inavyoshuka, jitazame, rejelea nafsi yako, uko kwenye hatari. Nikanukuna kwa Abdulkarim Khubaib anasema hivyo hivyo, anasema tizamini wale majibali wale milima ile, anakwambia walikuwa wanajulikana wanagawa mausiku mara tatu, bali akanukuu akasema Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa anasema rakaa 300 kwa siku, anasema kama rakaa 300 ni saa 5, panabaki sasa elimu. Kwa hiyo masalafu wamejulikana kwa ibada nyingi. Kwa hiyo watulabu ilmu tunastahili wallahi tuishikilie hii, turejee nafsi zetu, tujikosoe wallahi. Mpaka kuna wakati tunawakanit watu, yani tunawakata tamaa, tunawakata nguvu watu. Tena mtu Muislamu anakutana na mwana wa elimu, bwana, mbona umefunga? Sauti kama tuko kwenye Shaban, wewe unajikazia kazia, unajua Shaban wewe, hamjaelewa. Hamjaelewa. Waislamu mnajikazia. Dini sio ngumu. Yani hiyo Allah tusaidia tu. Lakini asante, barakallahu fika Aziz, jazakallahu khair kwa faida. Allah akupe thawabu nyingi. Ama swali hilo naam, naam. Kwa kweli misingi ni hiyo mitatu: alkitabu wa sunna wal ijma. Ndio misingi katika masala ya akida. Lakini ile misingi mingine ambayo inathibiti kwenye masaili ya kifiqhi kama qiyas na qaul man kana qablana au qaulu sahaba almukhalifi liljumhur, yani tuchukue ile dalili ya qiyas au dalili ya qaul man kana qablana, kauli ya wale waliokuwa kabla yetu. Hiyo katika misingi ya dalili. Hiyo ilikuwa dalili katika masala ya aqida pia. Hata kauli ya sahaba alikhalifu jumhur haiwezi kuwa katika misingi ya aqida. Misingi ya aqida ni hiyo mitatu tu, kwani kwa sababu qiyas ndo akili, haiwezi ikathibitisha aqida kwa sababu ni mambo ambayo akili haiadiriki. Allahumma yale mambo ya chini chini ambayo akili inadiriki sawa, kama Ibn Uthaymeen anasema kwenye akili ya usiti, kuna mambo ya chini chini ambayo akili inadiriki ya kiakida, inathibitisha kiakida sawa, lakini akida mujarrad, akida yenyewe, afwan, akili yenyewe haiwezi kuwa ni dalili ya akida, kwa sababu akida ni mambo ya istislam, yanazidi yanapaa zaidi ya akili. Pia kauli ya man qablana, kauli ya waliokuwa kale haiwezi kuwa ni dalili ya masaili ya aqida mpaka iwafiq Qur'ani au Sunna, mpaka iwafiki misingi mitatu, yani Unaweza ukachukua kweli akili ikawa ni dalili, lakini mpaka iwafiki moja katika misingi mitatu. Unaweza ukachukua kauli iliyokuwa kabla, tutazungumza inshallah kwenye darasa kama la kesho au kesho kutwa, Azizi nitakuomba usikosi ya kuhusu ile masala yetu ya Allah ameumba Adam kwa picha yake. Tutazungumzia masala katika dalili ambazo amechukua kwenye Taurati ya kusapoti kama Allah tabaraka wa taala aliumba Adam kwa sura yake. Tutachukua kwenye Taurati. Ibn Taymiyyah anasema neno kubwa sana wallahi. Akasema hatuchukui kwenye Taurati tu kama Taurati, lakini tunachukua kwa sababu imewafiki dalili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi na ile misingi mingine istishabul hal, hiyo yote misingi ya al-ada, ada kwa wakati inakuwa ni dalili ya kisheria, al-urf inakuwa ni dalili ya kisheria. Hiyo yote haitokuwa dalili kiakida abadan, bali dalili kiakida ni hivi vitatu tu, labda vingine vipige sapoti vijazie, ndio inakuwa inakubalika. Wallahu a'lam. Kwa hiyo akida ya masalaf haithibiti isipokuwa katika hivyo vitu vitatu. Ikiletwa akida ambayo imethibiti kinyume na vitu vitatu, basi hiyo inakuwa sio akida ya masalaf, na kuna akida ya wengine. Naam. Naam, Ibrahim.
Naam Sheikh. Naam, palikuwa swali limoja hapa, ndugu yetu anauliza, iko na siku anauliza sana, anasema anaomba kujua Muhammad Abdul Wahhab ni nani? Yaani kwa nini hawa masufi wanatuita mawahabi na Ibn Taymiyyah ni nani? Alifanya nini katika Uislamu?
Wakati umeenda na hilo swali ni nyeti, ndio ambalo nilikuwa nimeandaa kumjibu Mtanzania mmoja. Alikuwa anasema kwamba Wasaudi ndio walikuja kuleta propaganda za kukataa maulidi, ni watu Zayuni sijui Mayahudi Zayuni sijui mtu kama hivyo. Anakusudia kama Muhammad bin Wahhab aliungana na kiongozi kabisa wa kwanza, muassis wa nchi ya Saudia, eti kwamba ilikuwa ni propaganda ya wazungu, naye si mwingine ni Alimamu Muhammad ibn Saud ibn Muqri. Muhammad ibn Saud ibn Muqri huyu alikuwa mwaka wa 1139 katika miaka ya Kiislamu, miaka ya Kizungu 1727, ndio muassis, ndio mwanzilishi wa hii nchi ya Saudia. Kwa hiyo nchi ya Saudia ndio miaka yake hiyo. Leo tuko mwaka 1440 na ziada. Kwa hiyo nchi ya Saudia imeanza mwaka 1139, yani ni juzi juzi, sio mbali sana yenyewe na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali tofauti. Huyu ndio mwanzilishi wa nchi ya Saudia, na insha Allah huenda kesho naweza kujibu hilo swali lako vizuri hilo. Sasa nitakuwa namjibu huyu mtu kesho, ndio nitakujibu vizuri. Muhammad bin Abdul Wahhab alifanya juhudi gani huyu wakati mpaka wakafungua nchi ya Saudia na ile khilafa ya Uthmania ikaanguka. Sasa ni propaganda za Waingereza waangushe khilafa ya Uthmania. Waliangusha khilafa ya Uthmani ilikuwa Turki, propaganda za Waingereza na Wasaudi. Msikilize sasa izungumze. Ndio maana wakabadilisha mambo ya dini, wakabadilisha maulidi kwa sababu ni dini, wakabadilisha hitma, wakabadilisha makaburi, wakabadilisha, ni propaganda za Waingereza. Waingereza ndio wanataka sunna, Waingereza ndio wanapenda sunna, sunna ya Mtume. Waingereza ndio wa Mtume Abdul Wahhab kufundisha sunna ya Mtume. Insha Allah, insha Allah, kwa kesho au kesho kutwa, ima kesho ndio tutakuwa na hiyo darasa au kesho kutwa hivyo. Lakini hilo swali insha Allah, na sasa kana kwa mara pili naulizwa, tamuomba Imrani tamwashiria insha Allah kesho kama litakuwa liko nafasi yake na wakati utakuwa ni mzuri, kwa sababu wakati usharefa tutalichukua leo insha Allah. Naam,
Naam, inshallah Sheikh, barakallahu fikum.
wa. Hakuna swali lingine?
Hakuna lingine,
Naam.
labda tu
Subhanakallahumma. Naam.
labda naona mkono wa Muabshir ndio alikuwa amepandisha mkono, au na yeye tutampa nafasi kesho inshallah.
Sema naona ustazi Abazizi na alikuwa ameomba kidogo.
Naam, basi abashiri inshallah kesho. Wacha basi nasema.
Ah, inshallah.
Naam Sheikh, na Allah kuhifadhini. Nilikuwa tu naombi kama litapasishwa, Allah kubarikini, katika ile mada ya kuhusikana kuumbwa kwa Adam ala suratihi, kama jinsi ulivyokuwa umesema utaliweka hii wiki, lakini haikutokea.
Amin.
Unasema umeliandaa hizi siku kadhaa. Ombi langu kwamba nitakubaliwa, tulifanyie taajil mpaka baada ya usubuhi inayokuja, kwa sababu indana rihla yani ila Riyadh fihi daurat yani. Napenda nihudhurie katika hilo darsa.
Inshallah basi Aziz ameomba inshallah ile darasa liwe wiki nyingine. Sawa inshallah, haina neno. Ombi tu barakallahu.
Shukran. Amin. Alafu nukta nyingine ambalo katika darsa letu ulipozungumzia kwamba watu wanasema masalafi au mawahabi popote wanapofika huwa wanafarikisha umma.
Naam.
Kuna kitu kimoja ambacho ni maarufu hakipingiki, nadhani hata katika rududu zako hizo bila shaka linaweza najua litapita tu. Wao wanasema kwamba mawahabi wanagawanyishaga umma, kazi yao tu ni kugawa umma. Inafahamika nchi ya Saudia palikuwepo vurugu hapo mwanzo, mpaka kwenye Alkaba madhehebu yote manne yalikuwa yanasali pale pale, kila dhehebu liko na imamu wake. Mashafi wanasali jamaa yao na imamu wao wa Kishafi, Hanafi wanasali kivyao na imamu wao wa Kihanafi, Maliki wanasali kivyao na imamu wao wa Kimalikia, Hambali hivyo hivyo. Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi alipokuja ndio ambaye alipigana vita mpaka wote akawaweka katika kusali nyuma ya imamu mmoja. Sasa mtu tunauliza suala, je, huyu amekuja kugawa umma au amekuja kutimiza ule msingi tuliosoma kwamba asili ya masalafi ni kuwa kitu kimoja katika akida iliyokuwa salama? Barakallahu fikum.
Hayakum. Hoja nzuri, hoja nzuri. Katika misingi tumechukua masalaf ndio wanakuja kuleta umoja. Wallahi, ukibahatikiwa kumpata salaf aliyefahamu usalafi vizuri, wallahi huyo ndio analeta umoja, kwa sababu salaf anafahamu usalafu vizuri. Kuna na mpaka zile khilafa ziko sawa za kibinadamu, mimi na wewe tofautiana, inaweza kuwa ni ndani ya dini au nje ya dini. Salafu anapata usalafu vizuri, anafanya kwa udhuru, mnaendelea nini. Mfano, kuna khilafu mimi na wewe za binadamu, hizo hazikosani. Tukiishi fasi moja, tumeishi fasi moja, labda tumewahi kugusana sehemu tukatukanana, au tulikuwa marafiki tukakoseana kiasi fulani kwenye jambo fulani, au kwenye dili fulani tumeingiaga mimi na wewe ukanidhulumu au tukadhulumiana ukanikosea, au ule kunisikia ule fulani amekusema vibaya. Vitu kama hizo ndogo ndogo, salafu mzuri anakuwa anaziweka pembeni, anasamehe. Kwa zile bifu tena za kidini, masaili ya dini mnatofautiana, huyu anaona ni haramu, huyu halali, masala ya fiqh. Salafu mzuri hawezi kuvunja umoja kwa sababu ya hilo jambo. Anafika sema ile ni rai yake na huyu ni rai yangu, lakini imekuwa kitu kimoja. Huyu ni salafu, alifahamu vizuri usalafu. Wallahi kuna wakati mimi nakutana na mtu, wallahi kwa jambo lidogo tu anajitenga kwenye umoja, anasema mimi siwezi kuwa pamoja nanyi maadamu kifanya hili jambo. Hili jambo la kifiqhi, mimi na tumetengana, tumetofautiana, mimi naona hivi, naona hivi, lakini tubaki kitu kimoja, tupoleane moto, tusalimishane, tupendane, tufanye kazi yetu kwa pamoja, lakini wewe utabaki na rai yako, mimi nibaki na rai yako, tuheshimiane. Msalafu mzuri anaelewa hayo yote, na ndio maana utakutana masalafu wazuri akina Abu Hanifa, wakina Shafi'i, wakina Ahmad bin Hanbal, wakina Malik, walikuwa tofauti tofauti kubwa, bali kabla yao nilitoa, kuna audio fulani imerusha juzi juzi, Ibn Mas'ud na Ibn Umar walikuwa wanaona kama kusali, Allah waridhie, kusali safari rakaa nne kwenye sala ya dhuhuri ni ukafiri, ni kufu. Ibn Umar anasema ni kufu. Mpaka Ibn Mas'ud anamwambia Uthman ibn Affan anasalishaga pale Mina rakaa nne sala ya dhuhuri na al-asr na Isha. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibn Mas'ud anasema hivyo, lakini wanamuona Ibn Umar yule alisema ni kafiri, anasali nyuma ya Uthman. Mbona anasali nyuma ya Uthman?
Kwa nini? Kwa sababu ni masala ya fiqh. Ameona vile, lakini nimeona kinyume naye, lakini tukiwa pamoja zote tufanye kitu kimoja. Wallahi naomba hii risala iwafikie hata baadhi ya watu. Tuko tunapigania kufanya umoja katika hizi nchi. Nimefikia mtu fulani naambia bwana, inabidi tufanye laidi tusali kwa pamoja. Naambia mimi siwezi kusali laidi kwa pamoja na nyinyi kwa sababu sunna ya laidi ni kusalia uwanjani, mtu asalia ndani. Sunna ya laidi ni pite njia hii, ni turudi katika njia hii, ndio sunna ya laidi. Nikamwambia sawa, hizo ni sunna, lakini sasa ndio natenga umoja kwa sababu hizi sunna? Hapana. Kwa hiyo masalafu wao ndio waleta umoja. Wallahi jazakallahu khair Abdul Aziz kutoa mfano, nimewahi kuwatolea watu lakini ndio hivyo umeudiriki, na inshallah umenikumbusha, na nitakapojibu ile swali nitauleta tena. Mimi katika maandalizi nilikuwa naandaa wanaosema kwamba eti nchi ya Saudia imekuja kuvunja uhalifu wa Uthmania, wazingatie hili neno. Wakati nchi ya Saudia inasimamishwa karne ya 18, hali ya Waislamu ilikuwa ni vipi? Taishu fi halatin min alfawda wa adam istiqrari siyasi, palikuwa pako fujo, siasa ilikuwa haina utulivu, mpaka watu wa taarikhi wanasifia kile kipindi alhalatu siyasiya walijtimaiya fi mantiqati aljazirati fi mantiqati aljazirati alarabiyya fi tilka alfatra bitafakkuki وانعدام الأمن وكثرة الإمارات المتناثرة وكثرة الإمارات المتناثرة والمتناحرة. Palikuwa hakuna utulivu wa kisiasa, palikuwa hakuna utulivu wa kijamii katika vitongoji vya Kiarabu. Walikuwa watu wako kwenye fujo, hakuna usalama, kila watu wako na uongozi wao. Kwenye khilafu ya dola Usmania penyewe palikuwa pako mpasuko mkubwa, palikuwa vurugu, fujo. Dini sasa, kwenye dini ndio sisemi sasa, na mfano ambao umetoa ni khair shahid. Dini ndio sisemi, kila watu wako na madhehebu zao, mpaka iwe wanafikia sala wanasali tofauti. Mimi niko nyuma, mimi niko Abu Hanifa, niko nyuma ya Abu Hanifa, niko Hanafi, mimi niko Maliki, Hanbali. Sasa masalaf katika hicho kipindi akiwepo Muhammad bin Wahhab ndio alikuja kupambana, wakajinyima usingizi, wakajinyima utulivu, wakakubali kuteseka, akashindwa kuchukua raha. Kila mtu atakaa na familia yake, atulia, furahi, acheke yale, akaacha yote Akasoma vitabu, akapambana mpaka ameingia naye vitani sheikh, ili Waislamu wawe kitu kimoja, watu wawe kizuri, lakini wakamfahamu yule mfahamu, mashallah, ndio nchi ya Saudia. Lakini wengi wakakataa, isipokuwa yale ambayo walikutana babu zao wako yemo. Hatuachi maulidi kwa sababu ya Abdul Wahhab, hatuachi hitma zetu kwa sababu ya Abdul Wahhab, hatutaacha kwenda kwenye makaburi kwa mawalii tunaomba dua kwa sababu ya Abdul Wahhab. Wakakataa, wakafanya afanyaje? Wale walimsikiliza, alhamdulillah, wakafanya nchi kwa kitu kimoja. Ilituma delegation kutoka Uturuki kuelekea Misri, akaingia jamaa mmoja anaitwa Ibrahim Basha, ndo ameingia kwenda kupambana pale Riyadh. Leo ni Riyadh, ilikuwa inaitwa Daria. Wakasambua mji wote mzima, pasua bomba, piga mabomba. Nini? Kwa sababu tu ya mtu kuwaita kwenye tauhid. Kwa hiyo hao ndio wameleta umoja. Masalafu ndio wanaleta umoja, lakini kinyume na masalafu ndio hawaleti umoja. Allah atujalie umoja na atujalie kuona haki na kuifahamu. Naam, Abdulaziz, barakallahu fik, jazakallahu khair kwa hizo faida. Bwana, tumalize sasa.
Naam, inshallah Sheikh, barakallahu fikum.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.